Mapendekezo yaliyoibuliwa kwenye taarifa hizo, na kwa pamoja tuweke maazimio, lakini tupate muda wa kuakisi na kutafakari kwa mawanda hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwakomboa na kuwawezesha wanawake na watoto wa kike katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ni wapongeze kwa kujitoa kwenu, na nina imani kupitia kongamano hili litaweka utofauti wa wapi tulikotoka, wapi tuliko na wapi tunaendelea katika kuwa na kizazi cha haki na usawa kinachohimiza na kutoa fursa kwa ushiriki sawia wa wanawake na watoto wa kike katika kujenga jamii na nchi iliyo bora inayoheshimu watu wote, inayoheshimu utu, hadhi, heshima, inayotambua mchango wa kila mwanajamii na hususan wanawake na watoto wa kike katika kuleta maendeleo ya nchi yetu na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na Afrika na dunia kwa ujumla. Wakati tukielekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani hapo kesho, ni kweli nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimechukua hatua kubwa, lakini kipekee sisi Tanzania ndani ya mwaka mmoja hata hujakamilika, tarehe 19 mwezi huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatimiza mwaka mmoja, lakini chini ya uongozi wake tumeona mapinduzi makubwa katika kuwezesha wanawake na kuhakikisha kunakuwa na usawa wa kijinsia. Ameweka mifumo mikubwa mizuri, sera na mikakati na miongozo ambayo iko bayana, lakini kikubwa katika kuhakikisha tunakuwa na kizazi cha usawa, kizazi kinachozingatia haki na kutoa fursa kwa wanawake kuchangia katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliamua mahususi kuunda wizara inayosimamia masuala ya jinsia, na hiyo sio nyingine bali ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nia yake ya kuhakikisha tunakuwa na kizazi cha usawa ndio imepelekea msukumo wa kuwa na wizara hii. Lakini ukiachia hilo, tumeona pamoja na kwamba Tanzania tunaingia katika historia na kwa muda mrefu serikali zote za awamu sita za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu zote 8 wamekuwa wakitoa fursa ya ushiriki wa wanawake kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi na utawala.
Support and stand with them. I can confirm that all of us as leaders, and if you compare even the countries where there is women leadership, and you are clearly giving even an example of Mama Samia, look at the transformation that we are experiencing in this country. It's because of the women leadership. I want the Honorable Chief Guests to thank, through you, Her Excellency Mama Samia, for the wonderful job she's doing for Tanzania, but also for East Africa, and indeed for the world. Pass a very good message of love to her from ourselves, and you tell her that we all stand to support her leadership, because that is very important.
Ninawapongeza Tengeru pamoja na wadau washiriki wenzao pamoja na wizara kwa ajili ya kufanikisha tukio kama hili. Kwa kweli sisi kwetu hili ni tukio ambalo litabaki katika historia, na nyinyi mnakuwa ni pamoja na ile kutimiza ile ndoto yetu ya kwamba tunapokuwa tunafanya tafiti, tunapokuwa tunajenga ufahamu, basi ufike kwa wadau, lakini vile vile ufike kwa watunga sera. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako kama ulivyosikia kuna wadau mbalimbali, na imekuwa ni baraka sana kwamba wadau kutoka kwenye sehemu ya fedha, wadau ambao wanatoka kwenye asasi za kijamii, wadau kutoka kwenye mashirika ambayo ni marafiki wa maendeleo, wadau wa aina mbalimbali. Lakini wadau wakuu, ndugu mgeni rasmi, ni vijana wetu wanafunzi, vijana ambao tunapoongelea kizazi cha leo, kizazi endelevu, kwa kweli tunawalenga wao. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba huu ujumbe uwafikie wao. Wao ni wadau na ni washiriki, lakini I believe kwamba watakuwa wanachukua hii message mbele na kuitumia ipasavyo.
Ya kuanzishwa kwa vituo hivi ni kufanya tafiti, kujenga uwezo na utetezi wa haki za wanawake na upingaji wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ukiondoa Tanzania, vituo vingine vimeanzishwa katika nchi za Angola, Burundi, Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kongo, Kenya, Rwanda, Sudan na Zambia. Na vituo vyote hivi viko chini ya kituo kikuu cha kikanda, yani Regional Center for Research and Documentation of Women, Gender and Peace Building in the Great Lakes Region, kilichopo Kinshasa, nchi ya Jamhuri ya Watu wa Kongo. Taasisi ilipata bahati ya kuteuliwa kuwa taasisi mwenyeji, yani host, katika taasisi zote, kati ya taasisi zote zilizopo Tanzania. Kwa sasa kituo kinafanya kazi kama mojawapo ya vituo vinavyojiendesha kiutendaji ndani ya muundo wa taasisi, na lengo kuu la kituo ni kuimarisha usawa wa kijinsia kwa kufanya, kukusanya na kusambaza tafiti na machapisho ya usio jinsia na masuala ya wanawake ili kuchochea upatikanaji sahihi wa taarifa. Na kwa sasa kituo kinatekeleza miradi mbalimbali ya utafiti, ujengaji uwezo kwa makundi mbalimbali ya wanawake, upatikanaji wa taarifa na upatikanaji wa haki hasa kwa wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilieleza pale mwanzo kwamba kongamano hili ni ushirikiano wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, Kituo cha Kitaifa cha Utafiti na Uhifadhi wa Machapisho ya Wanawake, lakini wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha, tukiongozwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.